Umbo. Lakini ndugu zanguni niwaambie, Ladack Chasambi ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa vibaya mno. Leo kaambia mwalimu naomba nicheze, mwalimu akamwambia usilete hamu zako hapa, kaa utulie.
Kumbe aliambiwa atulize hamu.
Sababu haja train. Mwambie naweza. Wewe akamwambia mwalimu akamwambia Ladack.
Kumbe yupo hapa.
Na ametrain, amefanya mazoezi. Amekuja, amekimbia Amani hapa raundi kama 70 bila kuambiwa.
70 yeye peke yake kumshawishi mwalimu.
Mwenyewe. Sio kumshtua kwamba nipo hapa Ladack Chasambi. Ladack Chasambi kusema kweli, kwanza ni mtoto ambaye tumemtoa kwenye misingi halisi ya football, kwa maana ya Mtibwa Sugar. Na hapa lazima tuwashukuru na kuwapongeza Mtibwa Sugar. Wamekuwa na malezi mazuri sana ya watoto wadogo. Japo hawawezi kuwatumia, wanakaribia kushuka daraja, lakini wamekuwa wanazalisha watoto wazuri sana. Na Ladack Chasambi katika watoto wote ambao wamewahi kuzalishwa na Mtibwa Sugar, Ladack Chasambi ni mchezaji wa kipekee yake. Yaani Mtibwa Sugar hawajawahi kuwa na mchezaji mzuri mithili ya Ladack Chasambi. Na kuhakikishia hakujawahi kutokea mtoto mithili ya Ladack Chasambi.
Wote wanaotoka semaje?
Ninakwambia yule mtoto ni wa kitofauti mno, ni wa kipekee sana, ana uwezo nakwambia hapa sasa hivi Manungu nzima inalia machozi.
Kwa nini kaondoka?
Kwa nini kaondoka mtoto wetu?
Jamani.
Kwa nini Manungu, yani Manungu mpaka miwa inalia machozi.
Do.
Nakwambia ni msiba mkubwa mno umetokea maeneo ya Manungu.
Wajalia wakina Jobu semani.
Nakwambia wanasikitika, mtoto huyo ameondokaje? Ana miaka 20 lakini kwa nini tumemchukua Ladack Chasambi? Mtu anaweza kujiuliza, mtoto mdogo Simba wa nini mnanyonyesha? Ladack Chasambi tumemchukua kwa sababu tunatengeneza succession plan. Hapa sasa nazungumza kitaalamu. Kama unafahamu system ya kifalme, wakati mfalme yuko madarakani, kuna mfalme tayari mwingine mdogo huku ameshaandaliwa atakuja kuwa mfalme. Inaitwa succession ya nani anakuja kurithi. Sasa hivi tuna Jose Luis Miquissone. Miquissone unamkadiria baada ya miaka 4 5 mbele mitatu, Miquissone atakuwa amepungua kidogo ubora wake. Sasa wakati Miquissone amepungua ubora wake, hamwangaiki tena kwenda sokoni. Ladack Chasambi ana take over. Sio umeona mipango ya kitaalamu hiyo?
Tunaelewa.
Wakati Onana ameshapungua ubora wake, au tumeuza pengine kwenda Real Via kwenda Villarreal ya Hispania. Wakati anaondoka, hatuendi tena kuhangaika kugombana na wazungu kusajili Onana mwingine. Unachukua Ladack Chasambi anakuja ku take over. Ndio maana kama mnaona sasa hivi tumechukua watoto, na sio tu watoto waje kukua Simba Sports, ni watoto kazi. Tumechukua Swaleh Karabaka ambaye unajua huyu kwa umri wake atakuja kuja kurithi mikoba ya kina Onana, ya kina nani pale Simba Sports Club. Unamchukua Ladack Chasambi ambaye unaamini kabisa huyu kwa umri wake, kwa sababu Ladack Chasambi tukimtunza vizuri na yeye akijitunza vizuri, una uhakika huyu mtoto kucheza Simba Sports Club kwa muda wa miaka 10 atakuwa amefikisha miaka 30. Yes, miaka 10 inawezekana. Kapombe akacheza miaka 10 Simba Sports, Jonas Mkude akacheza zaidi ya miaka 10 Simba Sports, Shabalala zaidi ya miaka 10 Simba. Kwa hiyo inawezekana.
Inawezekana.
Ni vitu vili, ajitunze na tumtunze. Miaka 10 Simba Sports Club anafikisha vizuri tu. Kwa hiyo tumeshaanza kuandaa watakaokuja kurithi mikoba hapo baadaye. Lakini Ladack Chasambi tumemtambulisha hii leo, ameshakuwa star mkubwa na ameshakuwa tajiri mkubwa. Ladack Chasambi, maisha yake binafsi na ya familia yake na ukoo wake yameshabadilika kwa sababu amekuja timu ya kitajiri Simba Sports Club. Simba ni timu ambayo inabadilisha maisha ya watu. Kama unataka umalize mpira uanze kuwa ombaomba, nenda timu nyingine. Lakini kama unataka kumaliza mpira alafu unakuwa boss, njoo Simba Sports Club. Ladack Chasambi Napozungumza na wewe hivi sasa, akaunti yake inatingishika vibaya mno, mahela yuko sawa sawa. Ladack Chasambi ameungana na matajiri watoto wenzie wakina Jimson Mwanuke na kadhalika.
Semaji kapoza engine au bado?
Rabba,
Bado nina wasiwasi.
Naomba kujua nimeongea dakika ngapi?
Zaidi ya 15.
15 uongo kaka.
15 zimepita.
Tano, nusu saa tumeongea hapa.
Nusu saa, mimi nimekuja hapa saa 5 kasoro.
Kuhusu hii hapa eneo la kiungo ameongezeka master mwingine Babacar Sarr, lakini pia kuna Fabrice Ngoma ambaye ni midfield teacher, lakini pia kina Sadio Kanouté, kina Mzamiru hatuwaoni kwa sababu
Weka taa, swali lake zuri lina msingi.
hatuwaoni kina Mzamiru kwa sababu wako AFCON kule. Hii Simba ya baada ya msimu huu,
Kwanza kwenye modern football lazima uwe strong kwenye eneo la katikati. Ukiwa strong kwenye eneo la katikati, manake mabeki wako watakuwa salama, lakini vile vile washambuliaji wa wapinzani wa pembeni utaweza kuwadhibiti. Kwa hiyo ndio maana Simba Sports Club tumeimarisha eneo la katikati. Ndio maana kuna Babacar Sarr, kuna Sadio Kanouté, kuna Muzamir Yasin, kuna Abdallah Hamis, alafu kuna Fabrice Luamba Ngoma. Hao wote ni watu wa katikati. Unapokwenda kwenye kucheza mechi ngumu ambazo zinahitaji high discipline ya ulinzi, unakuwa na watu wako hao. Ukiwa na watu wako hao, maanake ni kwamba una block mashambulizi. Hapo sasa nazungumza kitaalamu, una block mashambulizi. Ukuta wa Yeriko na ukuta wa Ngome Kongwe unakuwa haupati mashambulizi, una relax. Lakini pembeni huku kwa Shabalala na Mwenda na Kapombe na Duchu wanakuwa wako free kwa sababu mashambulizi yote yanakuwa absorbed. Nazungumza maneno magumu sana.
Kocha unaweza kuwa kocha.
Mashambulizi yote yanakuwa blocked hapa. Kwa hiyo sasa Kapombe anatembea anapeleka mali, Mwenda anatembea anapeleka mali, tunakwenda kushambulia. Na ndio maana roho yetu Simba Sports, na miaka yote Simba Sports Club, roho yetu inakuaga pale katikati. Ukishakuwa na mgumu pale katikati, mawinga wako wanatembea. Sasa kuna kipindi tulikuwa tunaswaa kwa sababu inatulazimu mawinga wavunjikie katikati kuja kuongeza ulinzi. Sasa hivi winga atabaki winga kama mshika kibendera, haji katikati, sababu katikati hapa kuna Babacar Sarr, kuna Sadio Kanouté, alafu majitu marefu marefu namna hii.
Semaji kapoza engine.
Atakayepita hapo huku tunakota maiti. Unakuta unapita kwenye ukuta wa Babacar Sarr, Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Luamba Ngoma na Muzamil Yasin, huku tunaokota damu, maiti na wakisheni.
Sawa, semaji kapoza.
Yani unapita kwenye senyenge.
Hajamtambulisha.
Senyenge unajua? Yaani unapita kwenye senyenge huku lazima tuokote maiti na kuhakikishia.
Semaji hujamtambulisha.
Rafiki yangu.
Hujamtambulisha huyu. Rafiki yako hivyo hivyo tu tuishie hapo.
Wewe unatakaje? Mbona kama una majibu?
Wewe mzuri bwana.
Mbona kama una majibu yako?
Mbona yeye kama kuna kitu kasema?
Hapana.
Nimesema nini?
Sema Ahmed rafiki yake
Tuondoke rafiki yangu.
Mpira ume.
kweli? Ah, kweli.
Mike.
Sema suti yako hatujaizungumzia.